Ifuatayo ni tahariri ya leo kutoka PHQ Habari. Nataka nikwambie kwamba taasisi yako ni kubwa. Ni taasisi iliyoaminiwa kulinda maisha na haki za watu mliowaweka ndani, pamoja na kwamba wamefanya makosa wahalifu, lakini wana haki zao na ninyi mna haki ya kulinda maisha yao. Kwa hiyo kwanza una jukumu hilo kwa nchi nzima ya kulinda maisha ya hao watu na haki zao wakiwa magerezani, lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao. Sasa nakutaka uende ukaiongoze taasisi hii kwa weledi mkubwa. Hiyo ilikuwa ni tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akimwapisha Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni dhahiri kama Mheshimiwa Rais alivyosema, Jeshi la Magereza ndiyo taasisi muhimu na ya kipekee iliyoaminiwa katika kurekebisha tabia za watu waliokataliwa na jamii kutokana na matendo yao. Kimsingi, urekebishaji rehabilitation ni sayansi kubwa ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu ili kupata mafanikio, kwani inahusu dhana nzima ya tabia za watu na matendo yao. Je, nini maana ya urekebishaji? Maana nyepesi na kwa mujibu wa Kamusi ya Kiswahili Sanifu ya mwaka 2014 toleo la 3 inafanua kuwa urekebishaji ni namna ya kutengeneza kitu kilichokwenda kombo ili kikae sawa. Kwa mantikio basi, urekebishaji katika muktadha wa binadamu ni kurekebisha tabia za watu ambazo zimekwenda kombo ili zikae sawa. Maafisa na askari wa jeshi la magereza, ili tumsaidie mkuu wa jeshi aliyepewa maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunarekebisha tabia za watu wanaoletwa magerezani kama inavyotakiwa. Ikumbukwe kuwa watu wanaoletwa magerezani wana historia tofauti ya uhalifu walioutenda, kwani wapo wanaoletwa kutokana na wizi, rushwa, ubakaji, ukatili, mauaji ya kukusudia, uhamiaji haramu, ujangili, ugomvi na kadhalika. Katika mazingira ya namna hii, dhana ya urekebishaji wafungwa iende sambamba na aina ya uhalifu uliotendwa na muhusika, bila kusahau uainishaji wa umri, jinsia, elimu na kadhalika. Hivyo basi, afisa au askari ambaye kwa tafsiri nyingine ni mwalimu hana budi kuelewa historia ya uhalifu wa mfungwa mwanafunzi anayemfanyia kazi ya kumrekebisha tabia zake. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zilikwisha fanywa na wataalamu mbalimbali wa masuala ya uhalifu crime, zipo nadharia nyingi zinazoelezea urekebishaji. La msingi ni kwa afisa na askari kutumia utashi na misingi ya urekebishaji ili kuleta ufanisi. Maafisa wa magereza wakiwa ni walimu na walezi, kupitia moyo wa upendo na huruma, hawana budi kuelewa chanzo kilichopelekea wateja wao kuletwa magerezani kutokana na wizi. Maafisa magereza hawana budi kupata muda wa kutosha kufanya mahojiano na wanafunzi wao walioletwa magerezani kutokana na rushwa, ufisadi, ubadhirifu, ili hali wao wanacho kipato cha uhakika. Maafisa magereza katika kutumia lugha yao nzuri inayoheshimu utu wa binadamu hawana budi kudadisi wanafunzi walioletwa vyuoni kutokana na uhalifu wa ubakaji. Na hapa ndo kuna changamoto katika dhana ya ubakaji, kwani kuna ubakaji wa kutumia nguvu kwa mtu mwenye umri mdogo chini ya miaka 18 au mtu mzima, lakini pia kuna ubakaji usiotumia nguvu, mfano mwanaume mtu mzima kutembea na mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, tena zaidi akiwa chini ya umri wa miaka 18. Hapa maafisa wa magereza hawana budi kujiuliza, je, ni tatizo la kisaikolojia limepelekea mwalimu wa shule ya msingi kutembea na mwanafunzi wake hadi kujikuta gerezani? Je, ni kutokujiamini kwa mwanaume hadi anatumia nguvu kumbaka mwanamke mtu mzima badala ya kutongoza ili akubaliwe? Maafisa wa magereza waliopata mafunzo hawana budi kujiendeleza kimafunzo, kimbinu, huku wakitumia uadilifu na kuchunguza aina za uhalifu. Waendelee kujiuliza, kwa nini watu wafanyie ukatili watoto wao wa kuwazaa? Kwa nini ugomvi? Kwa nini kufanya mauaji ya kusudia kisa wivu wa kimapenzi?
Si tu maafisa wa jeshi la magereza wanao wajibu wa kurekebisha tabia za wafungwa, lakini pia hawana budi kufuatilia sababu zinazopelekea baadhi ya wafungwa waliomaliza vifungo vyao kwa mujibu wa sheria kurudia kutenda uhalifu ule ule au mwingine na hatimaye kujikuta tena magerezani. Mkuu wa chuo cha magereza Kiwira ACP Rehema Mwairunga ana kitu anachokiita aftercare service kwa wafungwa. Ni wajibu wa maafisa wa magereza kufuatilia tabia za wafungwa mara wamalizapo vifungo vyao, japo ni changamoto, kwani panahitajika fedha za kutosha kufanya kazi hiyo, ikiwemo namna ya kusafiri kufika eneo la muhusika alipo. Naamini kwa dhati kabisa jeshi la magereza linao rasilimali watu wa kutosha, kwa maana ya maafisa na askari waliobobea katika fani za saikolojia, falsafa, ustawi wa jamii na nyingine nyingi, fani ambazo zikitumiwa vizuri zinaweza kufanya kazi ya urekebishaji kwa ufanisi mkubwa na hivyo kutimiza ndoto za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka. Hata hivyo, serikali haina budi kuendelea kutoa mafunzo yanayoenda sambamba na mabadiliko ya dunia katika nyanja za sayansi na teknolojia kwa maafisa na askari wa jeshi la magereza, na ikiwezekana wapate mafunzo nje ya nchi, hasa katika mataifa yaliyofanikiwa katika swala zima la urekebishaji, mfano Norway, Sweden na Finland. Si tu maafisa na askari magereza wapewe mafunzo ya urekebishaji, lakini pia serikali iendelee kuboresha maslahi yao ili wapate muda wa kutuliza akili zao na kujikita katika swala moja la urekebishaji. Kazi ya kurekebisha tabia za binadamu aliyeshindikana zaidi ya miaka 20, 30, 40 au 50 iliyopita si rahisi, hivyo inahitaji maafisa magereza wasio na msongo wa mawazo kuhusiana na maisha yao kiuchumi. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
10 ni kama mgodi umetema kitu na boksi, mziki na umudu sio kitu na fosi.
Makofi kwake, makofi.
Vyao. Wafungwa pia nao ni watu, japokuwa walishatengwa. Wafungwa pia nao ni watu, japokuwa walishatengwa. Wafungwa ni ndugu jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao. Wafungwa ni ndugu jamaa zetu tunawathamini, yahitaji.